Kwa sasa ameondoka mzee wetu mzee Ahmad. Sasa tutamkaribisha ndugu yetu Maqbul hapa atupe maneno yake inshallah. Karibu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Si kawaida yetu, hatujazoea kuwa hapa sisi. Kunao wazee na maustadhi, sisi ni vijana tu wa mtaani. Sasa kuja kwenye mimbar kuzungumza, wallahi ni fursa kubwa tumeipata na lazima tuitikie. Tumeona ni wajibu, lazima tuje tuyazungumze kidogo ambao tunafaidika nayo katika maisha yetu. Mimi tafupisha mazungumzo yangu kidogo na nataka nigusie kwamba huu Uislamu ilikuwa kuna zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia maswahaba zake kwamba huu Uislamu utapata nguvu, utatawala dunia nzima, utakuwa na nguvu, ni dola ya imara kabisa. Na naam, baada ya hapo nguvu ilipata zaidi kutokana na Khulafa Rashidin na waliofuata, waliopatia nguvu Uislamu ukatawala nchi za Arabuni mpaka Europe mpaka Afrika ukafika. So ni dola ambayo ilikuwa na nguvu zama fulani. Sasa maswahaba waliambiwa kwamba hizi zama Waislamu watakuwa na nguvu, watatawala dunia, lakini itafika mahali tena tapotea Uislamu. Sasa na ndio zama ambazo ukiangalia kwa hakika ndizo tuko zama hizo ambazo Uislamu umedhoofika sana. Sisi ni wanyonge kabisa katika jamii zetu Waislamu. Sasa na ukiangalia hii yote ni njama shetani Iblis malun, lanatullahi alayhi. Amepanga, ameangalia mipango gani ambayo za kufanya huu Uislamu uishe nguvu. Na amekuja na mikakati mizuri sana ikafanya kwamba huu Uislamu hata wale ambao ni Waislamu wamebakia ni jina peke yake. Yale anayoyafanya Muislamu na yule ambaye si Muislamu hayana tofauti. Amefanya mambo ambayo haramu imekuwa kwa Muislamu akiangalia anaona hii inaweza kufanya pia mimi pia. Inamvutia, anaona ni kitu kizuri. Vijana nafikiri na inatia moyo kwamba kuona hawa watoto wako hapa, watoto wadogo sana kama huu ni mchanga sana namuona hapa, inatia moyo sana kwamba labda sasa ndio ule mwamko unaanza, ile change ambayo tunaizungumza inshallah iwe ndio hii sasa tunaizungumzia kwamba Uislamu tena utapata nguvu. Vijana kama hao wanatia moyo, lakini hali zama ambazo tuko sasa ile dunia imependezwa kwa watoto wadogo. Naona ma PlayStation, eh? Watoto wanacheza ma PlayStation usiku mzima. Hata kuamka skuli, kwenda skuli inakuwa inamshinda, kwenda madrasa inakuwa inamshinda. Kwa sababu gani? Ile PlayStation imekuwa anacheza. Machezo gani anachezwa pale ndani? Sawa, kunao tunaweza kusema soka inachezwa na nini, lakini soka yenyewe pia haina mipaka. Mfano, haya, njoo ucheze game zingine, wanajua wao pia. Utasikia watoto bwana, demu wako yule, nenda mfuate, eh? Nenda mfuate ile demu, game hiyo. Sisikia. Nenda ingia chumbani naye. Game ziko kama hizo. Grand Theft, kuna nani ajui Grand Theft hapa? Eh? Grand Theft kile inavyoendelea graphics unapata wanawake wanakuwa uchi kabisa na ni watoto wadogo wanacheza hizi game. Sasa yote ile yote ni Iblis. Iblis ameifanya ile dunia imekuwa nzuri, imependeza kwa watoto, haswa watoto. Hii generation ambao sisi tunasema ndio Uislamu unataka uanzie hapa. Imekuanzia mwanzo mtoto tayari dunia amewekewa mbele yake. Masimu, mzee amezungumzia kuhusu internet. Internet inao faida yake na pale pale hasara ni kubwa zaidi pia. Hiyo pia unaona imependezwa. Na sasa ukiangalia watoto, mpe mtoto simu, atafungua nini kwenye simu kitu cha kwanza? Taangalia mambo ya social media. Social media ni mambo gani anafanya katika social media? Atakuwa anazungumzia kuhusu madrasa ama mambo ya skuli? Zungumza nini? Sasa kusengenya, mfano kusengenya si lazima tukae mimi na wewe tusengenye mtu ambaye hayuko. Hata social media tuweza kusengenya. Tukamsengenya mtu pia ni mfano ambao tunaozungumzia. Sasa haya yote nafikiri hii ilikuwa ni utangulizi wa kuzungumzia. Nafikiri mzee amezungumza tuna ugonjwa mkubwa ambao tuko nao. Sasa na solution yake ni gani? Kwa haya yote mimi nafikiri nataka niyafupishe kwa mambo matatu peke yake. Wanazungumzia wazungu wanasema 4C katika maisha yetu tunafaa tukue na 3C, sorry 3C. C A B C.
Ile C sasa ile. Ile C katika maisha yetu lazima tuwe nayo sote, kuanzia mtoto mdogo mpaka sisi ambao tuko makamu na kuna watu wazee wetu. Lazima katika maisha yako uwe na vitu vinaitwa 3C. 3C tunazungumzia nini katika 3C? C ya kwanza tunazungumzia, kitu cha kwanza ni choice. Mzee wetu alizungumzia juzi kuhusu choice have consequences. Aliyeangalia katika channel ya Abu Shuraim imewekwa, mzee alizungumzia katika YouTube. Sasa YouTube watu wakifungua, tuangalieni mambo kama haya ambayo nazungumzia, nashajihishwa like, subscribe katika video za Abu Shuraim, mwisho unaambiwa subscribe. Sasa ukisubscribe hata hizi zikija edition mpya zikija, basi utakuwa unaona kunazungumziwa nini. Mzee alizungumzia kuhusu choices. Sasa ndio hii si ambayo ya kwanza tunaizungumzia choices. Choices, subhanallah, katika Qur'an yetu funzo kubwa ambalo tunalopatiwa katika Qur'an ni kufanya choice. Mwanadamu amepatiwa akili wa kufanya maamuzi gani la sawa na gani la haramu. Utaona mifano mingi imetajwa katika Qur'an, mifano kutoka time zama za mitume huko zimetoka kila aina mifano ya kufanya wewe mwanadamu uweze kutafakari na kujua hii tunayozungumzia choice. Hii si ya kwanza choice. Uamuzi gani? Hii ni halal, hii ni haram. Na ndio pale pale tunazungumzia hii halal ni ipi na haram ni ipi. Tuko katika zama ambazo ni hatari zaidi kwamba yale haramu yakawa ndio halal na yale halali yakafanywa wengine pia ni haramu. Kwa hivyo tuko katika zama ambazo sisi wenyewe ni hali ni ngumu. Elimu wenyewe mzee alivyozungumza, lazima sisi tusome kwanza. Na hii hapa ndo mwamko, hapa ndo tunapoanza ile ilmu. Sisi kuja kuzungumza hata kama machache ambao yako, wakaja ambao wamesoma zaidi dini wakao ukawasikiliza, ndio ili ukapata kujua kwamba hii lipi ni la halal na lipi la haram. Kwa hivyo hapa hapa pia ndio yale pale pale unapozungumzia, ukiamua wewe ukiangalia katika maisha yako lipi ni la halal na lipi la haram, ndio ukafanya uamuzi. Ukafanya uamuzi, ndio hiyo choice ambayo ya kwanza tunaizungumzia. So hii ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Hii Qur'ani inatufundisha wewe uweze kupambanua baina ya halal na haram, ndio hiyo choice. Nafanya uamuzi. Na sisi hapa tunazungumzia hapa katika mada, tusitoke nje ya mada, ni kuhusu mazoezi. Fanya uamuzi. Kwa nini unafanya uamuzi gani? Ufanye mazoezi ama usifanye mazoezi? Yale hao vijana tunajaribu, tungeweza kuwapatia picture ya maisha yetu ambao sisi tumeishi. Ilifika mahali gani tukajiachilia haya mazoezi tukayaacha. Nafikiri katika society zetu hizi community ambazo tunaishi ni kwamba kutoka ukulie, kutoka wadogo, umecheza cheza kidogo, unakuwa physically fit kidogo, kimchezo mchezo, kama ni ball, hata kama huendi kuwa professional, una talent labda za kimchezo, lakini uko active. Lakini sasa imefika mahali wewe utaamua unataka kwenda kucheza PlayStation ambao games hizi ambazo unazungumzia, ama uje ufanye mazoezi, ucheze, cheza pia uwanjani pale, lakini pia ni mazoezi yanapatikana pale. So usione mazoezi ni lazima utoe kijasho, yani wewe sijui mzee ametisha hapa, amesema kilo 10 mwezi mmoja au miezi miwili, hiyo ametisha. Sasa kwa kijana kama wewe unajiuliza, kilo 10 mzee, mimi nitakuwa nini sasa, skeleton? Lakini ambacho kinazozungumzwa hapa, the bottom line ni kwamba tuwe na activities, tupunguze ile kukaa manyumbani, tuangalie ma TV, ukae cheze na simu, ma games. Tunasema PlayStation hizi sijui uende kwa zile game, electronic game nini zile? Game zones. Wewe ushinde kutoka asubuhi, vipindi vya sola vya kupita. Hatuzungumzii machezo kama namna hiyo. Machezo tunayozungumza ni uwe active. Kama uko skuli kuna PE, PE watu wanacheza, si kuna PE, unavaa uniform ya tofauti, unakuwa una participate katika zile physical nini exercise. Baada ya hapo labda saa 10 labda kuna uwanja pale mnacheza. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunayozungumzia lazima uyafanye katika maisha yako. So hiyo ni ya kwanza. Nafikiri tukikaa tukimaliza tukisema tutaimaliza hiyo choice hapa, tuweza kumaliza mada moja kwa choice peke yake. Na mimi nataka kufupisha na kwa muhtasari kidogo. Ya pili, 4 ya P, C ya pili. Tumesema kuna 3 C's. Ya kwanza tumesema ni choice. Ya pili ni chance. Chance jamaa. Katika maisha yetu na hata katika Quran, sisi kila kitu yetu ukiangalia katika maisha, subhanallah, reference inakuwa ni Quran. Ustadh atuambia nini, kuna aya mimi sijui zaidi, lakini Najua tu hiyo part, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Hii chance tunazungumzia mambo ya chance. Wewe ukishamweka Mungu mbele, mweke Mungu mbele, basi haya mengine yote kitawakal kwa Mwenyezi Mungu, lakini lazima utake kwanza ku take chance, take chance, take chance. Sisi watu wa pwani tuna sifa fulani kwamba sisi ni walala hoi, sisi ni wavivu, tunapenda raha tu peke yake, hatupendi kusumbuka. Na chance lazima usumbuke, mwanadamu lazima usumbuke kutoka mdogo. Chance lazima, kama wataka kuwa na chance, mfano wewe uko primary wataka kwenda secondary, na secondary yenyewe wataka kwenda skuli nzuri, lazima ufanye bidii, lazima uwe na focus kwamba sasa hii ni wacha nichukue chance hapa, mwache Mungu nimweke mbele, alafu na niwe na focus. Sasa ile chance na bahati zako inshallah, basi mambo yako yanakuendea. Na sisi ile swala la chance ndio nilikuwa nasema kwamba kuna watu sasa wamejitokeza wanataka kutu katika haya mazungumzo ya mazoezi, mfano kuna watu paka wamejitokeza, wanao zile talent wako nazo, wanao ujuzi, wanajitokeza, hawataki kulipwa, yeah? Wanaomba tu watu wajitolee waje wafanye mazoezi. Mfano tunao boxing, boss walipisha shilingi ngapi? Na mtoto wangu atakaza boxing baba, shilingi ngapi? Halipishi, halipishi. Sasa tunao watu kama hao. Alidoksa shilingi ngapi kule kwa timba? Watoto unawakubali bana? Watoto unawakubali? Nusu ni pesa ngapi? Nusu watoto shilingi ngapi? Bure. Sasa tuko na watu wamejitolea. Sisi hizi ndio tunazungumzia chance. Chance zimekuja hizi. Wafanyisha mazoezi Makadara pale. Lakini sijaona watoto wadogo nini session wanao time gani bwana? Wako kwenye magame zone, eh? Wako kwenye magame zone. Watu wengi sana. Lakini hii ndio chance ninayozungumzia kwamba Coach Omi anataka awe na ile uwanja Makadara ground pale haimtoshi kufanyisha watu mazoezi. Yatakana hivyo, hiyo chance unayozungumzia tuichukue hii chance.
Kitisho tu sababu kuna wengine atakuzawadiwa.
Haya, muda ndio unatuacha. Kwa hivyo hii C ya pili ambayo tumezungumzia ni chances. Chances ikija jamaa, let's take advantage of them. Tusiwache nafasi zitua, fursa zije zichukuliwe na watu wengine, na ilhali sisi vijana wetu wako wanaweza kuzichukua hizi chance. C ya mwisho ya kumalizia ni change. Change. Change lazima ipatikane. Change lazima ipatikane na inaanza na sisi hapa. Na alhamdulillah, mambo kama nilivyosema yanatia moyo kuona vijana wadogo kama hawa. Hawa ndio tunataka wakiinukia wanaona yale mabadiliko, na wao ndio watakuwa baadaye viongozi katika jamii zetu. Kwa hivyo watoto, chukulieni haya maisha serious, kuchukulieni haya mazoezi ambayo tunazungumzia serious. Sisi vijana, sisi tulikuwa huko siku za nyuma, na nasema sasa hivi mimi nafanya, kuna mazoezi nafanya Na umaumwa tayari. Naumwa hapa na sijui tayari huu uzee ndio ushaingia ama ndio vipi. Naumwa tayari. So msiache kwamba ifike age ambayo sasa ndio nataka kuanza mazoezi, mwili ushachoka tayari jamani. Nyinyi hii ndio age ambayo tunazungumzia kuwa active na haya mazoezi. Na mazoezi ni one aspect ambayo itakupatia wewe discipline katika maisha. Ukiweza kufanya mazoezi ndio pia kuna mambo mengine wewe pia katika kama ni masomo mfano, kama ni katika maisha yako ya kutafuta kazi, naona kuna watu vijana ambao wanainukia labda ndio kazi wanatafuta. Hii ndio discipline ambayo tunazungumzia. Kama wewe unataka kufanya kazi, utakuwa kufanya kazi vipi na huna discipline? So jameni, tuna challenge kubwa mbele yetu. Lakini na imani kwamba tukiwa na vikao kama hivi vya kuelimishana na kutanabaishana inshallah, basi zile change ambazo tunazungumzia zitapatikana inshallah. Na Uislamu utakuwa kama nilivyoanza kusema kwamba bado sisi ni wanyonge. Sasa vipi huu Uislamu tunaopatia nguvu? Kwanza nguvu ni lazima sisi siha zetu ziwe ziko sawa. Physically tuko sawa. Ndio mazoezi hapo tunazungumzia ni muhimu katika maisha yetu na huu Uislamu wetu, kwamba ukiwa physically fit basi na huu nguvu ambao tunazungumzia wa Uislamu utaupatikana. Kwa hivyo kwa hayo machache inshallah nashukuru sana kwa fursa kama hii, na iwe ni mwanzo ya vikao ambao inshallah tutakuwa tunafanya kushajiishana inshallah na kuambia vijana kwamba this is the right way jamani. Inshallah. Shukran. Asante.
Mashaallah, ndugu yetu Maqbul, Mungu ambariki, Mungu amhifadhi katika maneno yake mazuri aliyotupa. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie maneno yake haya mazuri yawe katika mizani yake ya hasanati yaum alqiyama. Sasa tutamkaribisha ndugu yetu Mbarak hapa atupe mawili matatu inshallah.
After kama 4 to 3 months nilishrink in a certain way kwamba ilikuwa ndugu zangu, rafiki zangu na wakimbia nikiwaona. Mimi namwona mzee namjua bana, sitaki aniulize hali yangu, mwenyewe yanichanganya. Ushaona? Families, most of our families watakupatia wewe solution gani? Hospitali. Ukweli urongo? Watakuchangia kabisa, utapigwa matablets hapa 1000 grams, utakula mpaka utashangaa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.